Nakwambia. Guy, mmesikia vile ameambia must go.
Ruto ataenda nyumbani next year. We don't want the Kalenjin community to be profiled. Wakuje kunyimwa uongozi hapo mbele kwa sababu ya makosa ya William Ruto. Na ndio nimewaambia hao wakubali tutembee pamoja.
Oh yeah.
Lakini wacheni wakati mwingine tuwe tunasema ukweli. Kama kuna mtu alikosea William Samoei Ruto ni yule mtu alimuadvise wa impeach Rigathi Gachagua.
Hapo ndio Kasongo amefika, mambo yake yameharibika.
Mama yangu, game over.
Pale kwa Wakalenjin wananipenda, wananiheshimu kwa sababu hii maneno nilikuwa nafukuzwa nayo ya shares, nilikuwa pia nawaitishia shares yao kwa sababu walipigia Ruto kura, aliwawacha akaenda kwingine.
Uwanja wake
Kwa sababu whatever William Samoei Ruto our president is going through, ni kwa sababu ya huyo mtu. Yule mtu alienda akamwambia Rigathi Gachagua tukimpeach within few months atakuwa amesahaulika.
We'll make sure William Ruto you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi. Unaona vile amekonda mpaka masikio inafanya nini? Na bado
Oh yeah. Kasongo mbona wewe.
Former Deputy President Rigathi Gachagua promised William Ruto that in 2027 amfunza political lesson that we'll never forget. So Gachagua is equal to the task. Na ile kitu anafanya ni political mobilization na all opposition figures. Gachagua ata mobilize na ata unite. Watu waelewi vile huyu jamaa na move na vile anacheza, ata unite na mobilize. Hata mtu kama Wanjigi mwenye alikuwa amepromise hata hawezi fanya kazi na Rigathi Gachagua. Umeona amekuja ameingia pale Wamunyoro. Wale watu walinda mwananchi. Kuna wale walimpeach Rigathi Gachagua, lakini does not have a problem because anajua kupeleka Ruto nyumbani is more important than any other issues. Hizi grudges ziwekwe kando, hizi grudges walikuwa nazo ndogo ndogo.
Umeona kumekuwa na uchaguzi pale kwa jamii ya Wakipsigis pahali inaitwa Emurua Dikirr. Wakipsigis wakanitumania wakasema, Riggy G, wewe tunakujua, tulikuchagua kama naibu wa rais, sisi hatukufukuza wewe, Ruto ndio alitoa pesa ufukuzwe,
Oh my goodness.
lakini sisi tunakupenda, wewe ni wetu. Huyu Kasongo pia ametuumiza, amechukua mashamba yetu, ameua Wakipsigis. Hii uchaguzi usiwachilie aende peke yake, weka mtu ya DCP. Tukaweka Vincent Rotich, akakimbiza mtu ya Kasongo. Kasongo ilibidi apeleke pesa na magunia usiku.
Kasongo hangaishwe asihangaishwe?
Ahangaishwe. Kasongo tunampeleka kama baiskeli ya kuibiwa. Hana bahati na kulala ni sugoi.
Siaka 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 siaka.
Siasa.
Mi naye kwa kila conversation lazima niongezee Ruto must go. Hata nikuwa naomba Mungu my daily bread, lazima niongezee hapo mwisho. Kumbuka Mungu, kumbuka must go, lazima aende nyumbani.
Hawa Wakalenjin wameniambia uchaguzi ujao niweke candidates ya governor, ya senator, ya MP, ya MCA everywhere in Baringo, in Elgeyo Marakwet, West Pokot, Kericho, Bomet, Nandi, Uasin Gishu. Hizo kura tutagawanya na Ruto 50-50.
My Lord, I wonder.
So hata saa hii ile mobilization anafanya for 45 days pale Wamunyoro ni serious. Serious political players and opinion shapers wako pale Wamunyoro. So in 2027 mimi najua tutatoa candidate mmoja tupeleke huyu mtu nyumbani. Ah, hiyo niko sure 100 kwa 100. So long as Wamunyoro yuko, he's ready to sacrifice his own ambitions ndio huyu mtu aende nyumbani. Na 20 hapo Huyu jamaa mimi namtambua, ngojeni muone.
In every conversation lazima must go ni muweke, lazima aende home.
Mama, game over.
No weapon formed against us shall prosper.
Kwenye uwanja wake kaingia.
Aro.
Kwa hivyo mkiona Wakalenjin hapa mjue mazungumzo yanaendelea. Wakuje wasikuje? Tuongee na Wakalenjin tusiongee? We are going to have a serious conversation with the Kalenjin community because I have told them to be careful. Ruto ataenda nyumbani next year.
Game over.
We don't want the Kalenjin community to be profiled.
Kwenye uwanja wake kaingia.
Lakini Umesikia Rigathi Gachagua amesema that number one ndiye ako na mpango wa kunyakua shamba kule Kedong na Keboko. Ndio maana unaona amani haijaipatikana. The same Rigathi Gachagua tunataka utuambie iwapo hizi fidia zenye tunaambia watu wamepata kama CPR, kwa sababu mimi najua watu watano wenye waliumia kwa maandamano na niliwaona huko, hakuna hata mmoja amepata shilingi. Lakini sasa hivi tunaambiwa zaidi sijui ya watu wangapi wamepata pesa.
Hapa tukue majirani tukiretire. Uongo tu, mimi namwangalia tu. Mimi nilikuwa nimemsoma haraka. Nikaona Ichung'wah anafurahi. Dede anafurahi. Na hapo ndiye alianza kudanganya hao vijana wawili. That is where he started cheating them. That ya kwamba ati ataniambia mimi turetire na yeye ati hivi vijana wachukue. He started appetizing them kuwaleta karibu ya kwamba wanaweza kuwa somebody in Kenya.
Aki Gachagua siku moja atakuja kunimaliza.
Yani wewe ulienda kwa rais ukampromise within few months Rigathi Gachagua atakuwa ameisha.
Si mimi namwangalia tu. Tumezunguka kwa shamba, nimeambiwa wewe Riggy G, nitakutafutia 300 pale Hecas, wewe Nyoro. Okay. Tumeenda pale kwake, ameweka moto na mahindi tunachoma hapo. Sasa tukiwa hapo kwa moto, akasema, hapo ndio mimi nilishangaa. That is where now I knew we are in trouble as a community. Akasema wewe Riggy G, wewe, eh? Wewe Nyoro, wewe Ichung'wah, listen here.
Okay.
If you ever became president, you don't allow a community to have numbers and also have wealth at the same time, because watakuhangaisha. So if you are president na community ni kubwa, ni jukumu lako uhakikishe hawana mali. Wewe Riggy G unasikia? Mimi unajua I'm shocked. Nikashindwa, amesahau sisi ni Wakikuyu.
My Lord, I wonder.
Kasongo mbona wewe? Mbona wewe?
Ndindi Nyoro anasema, I regret supporting the wheelbarrow and its driver. He did not have the slightest idea of running the government. And that's why during the first year of Kenya Kwanza administration, we used to launch even project that had been done by Mzee Jomo Kenyatta. Ndindi Nyoro, now you're on the right track. Inject like nobody's business, god damn it. Hii ndo tulikuwa tunagojea bana. Twende nalo.
Umesikia? Hata nilikuwa naomba nini, hata nilikuwa naitisha nini, saja kitu ya maana aje. Lazima niweke must go mwisho, lazima aende. Hiyo naye ni kitu iko. Hey. Must go lazima aende ba.
Ndio nampigia makofi. KRA ameweka Mkikuyu hapa anaitwa Ndiritu Muriithi. Amemwambia finya hii watu ya mlima. Watu wetu wamehangaishwa na KRA, they cannot breathe.
Mombali nanga.
Economically, Ruto has destroyed the mountain. Our people have nothing. Hakuna biashara inaendelea. Ndio mimi sasa nikaamua hii mtu tukaanza kukosana kutoka hapo. Because nilimsoma na mimi nashukuru Mungu. I want to thank God ya kwamba Ruto alitoa rangi yake mapema.
Standard Newspaper bado wanaendelea na kufanya ile kazi ambao wanaijuanga the most, lakini kuna mahali wameacha. They have not bashed Githinji himself.
Because he is the source of these handouts. Sasa mnaona ni akina nani wanapeana hizi handouts? Wanga, Joe, Sudi, hey, Baraza Didimas. Ni wengi, Faruk. The season of handout. And by the way, leo nilisoma mahali wakasema ati oh, we'll start giving those unemployed youth 7,000 every month. Sisi tunawauliza hivi, kama tax ndio hii wanatufinya nayo hivi, wanatuforce house levy, hiyo pesa watatoa wapi?
Alitoa makucha mapema. Kama angevumilia atudanganye vile alitudanganya na Biblia, avumilie hii miaka 5 tufikirie ni mtu mzuri, tumrudishe na hataki kura, ingekuwaje?
Rigathi Gachagua amepeana warning kwa wale magunso wenye mtatumwa pale Ol Kalou kuleta tabu pale, kusumbua watu pale. Eh? Amesema Dedan Kimathi, wale wapiganaji wote wa Mau Mau wote walitoka pale Nyandarua. So nyinyi endeni mulete fujo venye munaona. Wale watu walipigania nchi ya Kenya walikuwa wanatoka saidi na Nyandarua huko. Before uende kama goon huko, ongelesha familia yako, waambie maneno yako yote, mimi ni goon, ninaenda kupiga watu wa opposition pale Ol Kalou, ninaenda kuvuruga kura za pale Ol Kalou. Ambia wazazi wako, ongea na bibi yako, ongea na watoto yako. Ndio kitu ikifanyika huko, wasiwe na wasiwasi ati hatujaona mtu yetu alienda wapi ama alifanya nini. Wajue wewe ulikuwa goon na ulienda kusumbua watu wa Ol Kalou wakitaka kufanya uamuzi ya kupata kiongozi wao. Rigathi Gachagua ashapeana warning, si amepeana? Si amesema mapema? Watu watasema hawakuambiwa. Goon mwenye utapewa 2,000 enda sumbua pale, utasema hukuambiwa. Ambia wazazi wako unaenda kutumwa kama goon. Ukipata kichapo, wajue ulipata kichapo kwa sababu ulikuwa goon.
Anatumana ati vijana watolewe Kibra, ati wakuje wavuruge amani.
Sisi hatuna nguvu.
Mimi nataka niambie nyinyi hamjui, hiyo watu ya Nyandarua ni watu tofauti. Nyandarua is a settled area. Hakuna mkaaji ya huko, watu yote walipata mashamba huko. What happened when Nyandarua ilikuwa settlement scheme? Machief wa siku hiyo wali-identify ile watu yote kichwa ngumu, wale wanaambia chifu hapana. Machifu wakaona ndio tukae na amani, hii watu yote kichwa ngumu wanasumbua sisi hapa kusema hapana, wote wapelekwe Nyandarua. Hiyo ndio watu wako huko Nyandarua. Ndio iko akina JM Kariuki na akina yu Kaba Methu. Hiyo ndio watu wako huko. So mimi naambia hiyo vijana mnatolewa Kibra, mkienda Ol Kalou mtakuta vijana huko wanangoja nyinyi. Nasema karibuni. Wale wote wanataka kutolewa na Kuria, Nairobi na wapi wapelekwe huko ati kulete fijo, mtakuta wenyewe huko. Hapo ni Aberdares Forest, pahali Field Marshal Dedan Kimathi aliongoza vita ya kutafuta uhuru wa nchi hii.
Jesus. Uninyunyuzie maji.
Na wacha nikuambie, when you impeach Rigathi Gachagua, haukukosea Gachagua peke yake, ulikosea hata sisi ambao tulivotia Ruto na tukavotia nani? Gachagua. Hey. Jameni, ulikosea rais. Hey, bure kabisa.
We'll make sure William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi.
Mama, mama, mama.
Yaani mmefungua chiwawa,